Mwenyekiti wa ACT Wazalendo, waheshimiwa viongozi wengine wote wa ACT Wazalendo, wageni wenzangu waalikwa na waalikwa wengine wote wanachama wa ACT Wazalendo, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Nipo hapa namwakilisha msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi ambaye mlimwalika kwenye shughuli hii ya leo, na kwa bahati mbaya kwa sababu za kiafya ameshindwa kuhudhuria, lakini mpaka leo asubuhi alikuwa anatamani sana kuhudhuria, na kwa kweli nimefurahi sana kuona hatua hii ambayo chama chenu kimefikia. Mheshimiwa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, ni kwamba kama mlivyosema chama chenu kimesajiliwa mwaka 2015 na katika muda mfupi kwa kweli mmepiga hatua kubwa na ambazo nyinyi wenyewe mmeziona na mnajivunia, na sisi tunajivunia kama wasajili ambao katika lugha ya kawaida tunasema kama wazazi. Tunafarijika sana kuona hatua kubwa mlizopiga katika hizi, kuona mna ofisi nzuri sana. Nimeingia katika hiyo ofisi wakati mnaizindua, ina kila kitu mle ndani. Chama ni vikao, na mmelizingatia hili kwa dhati. Mna kumbi mbili kule kubwa, kama alivyosema kiongozi wa chama, mnaweza kufanya vikao vyenu vya kamati kuu, vikao vya mashauri kuu, mpaka mkutano mkuu. Hii inaonyesha umakini mlionao katika kuendesha chama cha siasa, na sisi tunafarijika sana kama ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Na mheshimiwa kiongozi, kwa kweli ni mfano mkubwa wa kuiga. Mimi nimeingia hiyo ofisi, vyama vingine viige. Ndio hali halisi. Mzazi mwanao akifanya vizuri unasema na unawashajihisha wengine wafanye hivyo. Kwa hiyo hongereni sana. Ila sasa mheshimiwa kiongozi, msiwe kama mtu aliyenunua gari zuri afu akashindwa kulisajili, kulipia insurance, akashindwa kutembea nalo barabarani. Kwa hiyo sasa mfuate zile taratibu za kisheria kuhakikisha kwamba ofisi hii inasajiliwa. Na najua mko makini sana pia kwenye hilo swala. Mna mwanasheria wenu mkuu wa chama yuko makini sana. Kwa hiyo ndani ya ule muda wa kisheria ule ambao sheria inasema siku 14 tangu kuzindua hizo ofisi, mnatakiwa mlete zile karatasi za kisheria pale ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ili itambulike rasmi. Vinginevyo msipofanya hivyo mtakuwa na ofisi nzuri lakini kama kioski tu cha kuuzia kadi za ACT. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi nawapongezeni sana na narudia tena kwa kusema kwa kweli endeleeni na juhudi hizi kuhakikisha kwamba chama chenu kinaendeshwa kwa mujibu wa sheria na kinaendeshwa kwa mujibu wa malengo ambayo sheria ya vyama vya siasa imewekwa. Mheshimiwa, nakushukuru sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.